Channel 10.
Wakazi wa kata ya Kilungule katika jimbo la Mbagala jijini Dar es Salaam wameanza harakati za ujenzi wa zahanati kwenye eneo lao ili kuondokana na kero na usumbufu wa kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya kwenye kata nyingine. Saidi Kilumanga anaarifu.
Itikadi yangu na shukrani yangu nilipokunjuka, basi Mungu atawasaidia.
Baadhi ya wakazi wa kata hiyo wakizungumza kwa niaba ya wenzao wamesema kukosekana kwa huduma za afya katika eneo lao kumeathiri watu wengi wakiwemo akina mama wajawazito, watu wenye ulemavu pamoja na watoto ambao walazimu kutembea umbali mrefu kufuatilia huduma hizo.
Kwa hiyo changamoto yetu ni kwamba huduma ya afya sasa hivi tunahitaji, na Kilungule sasa hivi ni kubwa na watu wanapata shida. Nafikiri wiki mbili zilizopita kuna mama akajifungua barabarani, tumeona amejifungua barabarani tena jalalani. Lakini kama ningekuwa dispensary tumeshaimaliza, nafikiri swala la kujifungua barabarani ingekuwa halipo.
Pia tumekubaliana kwamba tuchangie ili kulete hamasa kumbusi bwana diwani, si kwa diwani peke yake, hata kwa wananchi wa Kilungule wote ambao katika kata yetu. Kwa hiyo serikali kama nausema, ukienda kuomba mboga kwa mtu lazima uende na mboga yako iliyochacha.
Na hasa mimi napenda kuhamasisha akina mama wenzangu, tuhamasishe wazee waweze kuchangia ili zahanati iweze kuisha haraka na sisi tupate huduma za karibu na tuweze kuendelea na mambo mengine ya kijamii na kiuchumi vile vile.
Diwani wa kata ya Kilungule Saidi Fela amechangia matofali 1000 katika kuunga mkono juhudi za wananchi kuanzisha ujenzi wa uzio katika eneo hilo utakapojengwa na zahanati hiyo kwa ushirikiano wa halmashauri ya manispaa ya Temeke.
Mafundi wametuletea hesabu ya matofali ya moja kwa moja, wanataka matofali 6,700. 6,700 yani ina cost tuseme tuzungumzie ndo milioni 7 tu hiyo kwa matofali, lakini kutakuwa na simenti, kutakuwa na nini. Tumepiga mahesabu inaweza ikafika milioni 40. Kwa moto jito hata tukisema bwana tunamisha kesho. Uchangiaji wetu sisi ndio unasababisha jambo liende kimbio.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.